Tunafaa tuanze ku count down ni lini Bridget kwanza anateseka.
Unajua every time nikiwatch hizi podcast zenyu, Bridget anakuanga ameteta every day. Nako tu like, guys,
There's something to complain about. Like lazima tu nipitie kitu. Ni kama mimi ndo nakuanga like a lesson to the world.
Imoko Joraga, please.
Sasa unaanza kuongea lugha gani watu elewi?
Mimi naelewa.
Amesema
Tutamuua.
But then najua kuna siku alikuwa amepost akisema eti anaanza kulearn Kikuyu pole pole. Na nashangaa.
Acha ndio impress basi. Gutire na ũru.
Na hiyo tu pekee.
Period. But nimesema vizuri.
Lakini umetry. Wewe umesema vizuri.
Nimesema vizuri.
Au yako na oru for real.
Uko na
Gaima, ema.
Vitu zimepangwa hivi, vitu za blue hivi, vitu za white.
Guys,
Mawanye zimepangwa according to color and days of the week.
Kai, Pia sasa umekuja sana. Pia umekuja sana, unadanganya.
No, but I'm just painting a picture of Terry kukua badi from birth.
I'm gonna take BJ, BJ Junior, BJ Senior, Bridget Junior.
Atakuwa anaitwa BJ.
Hey, sick Jesus, Terry.
Sikuwa nimefikiria huko.
Hey.
Wa kukawia. Unajua venye hiyo nimekumbuka.
Pole. Hi guys. Welcome to our shoot location that also happens to be the most beautiful Airbnb.
Just take a look.
Yeah, it's called Mason by Flow along Kiambu Road.
Very beautiful, very serene, very chill. This is a place unaweza enjoy kupata your staycation.
Yeah.
It's a beautiful place to be in. Any activity you want to do, this is the place.
Yeah.
Call the number below and they will sort you out. It's very, very affordable. How much?
2,500 a night.
Only.
Yeah.
Something ukiamua kujitreat, this is the place to be. Hi, Third Wheelers.
Hi, Third Wheelers.
You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast. Chill with me, Owino.
And I am Bridget.
Oh my God, guys, wamenipata kama sijui kuna intro.
And do we have Terry?
Terry.
Buddy Terry.
Umescore 9 out of 10.
Mbona vile nimeshuka?
9 out of 10.
Yeah.
Yeah, we uko na like number 1.
Na pia anajua kuimba sasa Terry.
Terry.
Hey, slow down.
Hata sijaimba hapo, nilikuwa tu na mic test.
Unaongea tu
1 2 1
Wewe
hivyo.
2.
Hivyo tu inatoka tu.
unaongea tu.
Yeah.
Anyway, how are you guys? I hope mko poa wherever you are.
Unaangalia kamera gani hii?
I actually don't know which camera I'm supposed to look at. This one.
Zote.
Oh, okay, sawa, tuko na cameras mingi, so we
Zote.
Hey.
need to know which one to look at.
Anaitwa Rich Girls.
Yeah, sisi ni rich, tumetoka mbali by the way.
Period.
Kuna day tulishoot na Samsung ya Brijo na sasa tuko hapa.
Real.
Ilikuwa very good Samsung.
Yeah.
Lakini si cha muhimu mlishoot na mko hapa ama?
Yeah.
Tukashow up.
Actually ukienda uangalie kuna episode tunaongelea being firstborns.
Firstborn.
Hey.
I'm in a grey t-shirt and I have those long long nywele kama hii, but they were way longer. Hiyo episode ni by Samsung.
Samsung ya Brijo.
Na hiyo day tulikuwa tunajishoot by the way, like
Na ring light.
So you had like no production nini nini?
No.
tulieka ring light, nilikuwa natoa ring light Kitengela, tukaenda kushoot Juja.
Imagine, ilikuwa such a journey.
Unajua hiyo ni like literally two different counties in a day.
In a day.
In a day, asubuhi na mapema.
Enyewe kazi ni ndo maana mnaambiwanga mjitume. You'll never ever get to a place where
Manze.
Yeah.
Tukaekelea Samsung hapo, tukapress, tukaanza tu kuongea.
Tukaongea, tukaongea, tukaongea. Ilikuwa like, I think imefika 1 hour ama 50 minutes.
I sidhani kama ilikuwa inafika 1 hour. But tumetoka mbali.
We did it.
Yeah.
Sasa tunakaa wasanii nini?
mnaniua.
Yeah. So nywele zetu unaona vile zinabamba, unaonaje nywele zetu?
Yeah, mna give artist. Alafu mkunipea memo.
Creatives.
Hata mimi at least nikuje kama niko.
Nani? We influencer mwenye una change wiki mbili, so tutakwambia the next inspo.
Oi.
But this ulizange your audience, what should I do next?
Akiril. Kwanza sasa hii hata siwezi bomoa nywele juu sasa nitashukwa.
But inakaa poa sana.
But I love this hair. It's actually,
It looks so nice.
Really
it's doing the job.
Yeah, it is. It is. Na
Period.
Imekuwa accentuate.
una glow, dear, una glow.
Yeah.
Yeah.
CeraVe.
Whatever you're hey, unaweza tumia package pia sisi tujaribu.
Wewe.
Real.
Mimi nakwanga demu wa skincare.
Acha nitaongele walai.
Eh, ututumie.
Oh, sawa. Nimesikia.
Seme kuna
Tutaweke hapa.
Najua wanasemanga closed mouths don't get fed.
girls day. Yeah, lazima nijiongelee kila mali.
Yeah.
Unaweza waongelesha wa CeraVe tutumie.
Please, CeraVe, if you are watching.
Please. Kwanza hizo unapakanga nini na nini na nini? Kila kitu.
Like si kuna morning routine na evening routine.
Evening routine.
Lazima.
Sicheze na wase.
We.
Watu skincare girls wa CeraVe wanakuanga strict.
Period.
Na ni warembo. Nimeona hiyo campaign mko warembo.
Sisi what?
Yeah. So mnaweza chagua pia GLM and all, you know.
Nice. To add to the beauty.
By the real, I agree.
Yeah. What mkoaje? How are you?
Wewe tuambie wiki yako imekuwaje?
Oh. Mi nimekuwa leave. Oh, kwanza ngojeni. You know, I'm here for the second time. I'm here for the second time.
Hey!
And the first time, it was so much fun. Nakumbuka, niliyap.
Eh.
I was putting my yapping skills into use.
Hallelujah.
Vile inafaa. Yeah, it was such a cool episode kwa restaurant.
It was, yeah.
Tulikuwa save out.
Manze.
And you met,
Tumetoka mbali na umekuwa na siku hii journey.
Wow.
Ah, thanks man.
Niko so happy for you guys.
Eh.
Next time tuko tunashoot majuu, by the way.
Real.
Tunapeleka episodes majuu.
Mtakuwa kama mnajua Career Ladder? Some ati mnaenda
Eh, ile waku
Oh,
tours.
yeah.
Imagine mtaifika hapo one day. Alafu sa
Tutafika, imagine.
Tabidi.
mtakumbuka hii episode venye tulishasema.
Eh, kasema tu thank you, shout out to our celebrity.
Day one. The celebrity part.
A celebrity sister. Tuko tunaitana celebrity sisters.
Yeah.
Yeah.
Brijo is not a real person. You can't convince me.
Celebrity sisters. Aya, eh.
Anyway, my week has been good. Nimekuwa tu kwa gym. Sasa hivi venye mnaniona hivi, hata venye najishika, naumwa na mwili kutoka head to toe.
We.
Jana nilikuwa back.
Leo ilikuwa dea umewaka. Oh, so ulikuwa unainua
Oh.
But I love going to the gym.
chuma.
Hey, sorry dear.
Yeah. Hii mwili haijijengi.
Haikwangi genetic?
Yako ni
Yangu ni
Yako ni genetic.
genetics. Sasa tunakumbuka high school yako ni genetics.
Ni genetic.
Okay, basi naenda gym kutone my body hivyo tu na kukeep fit.
Oh.
Nataka nikikuwa 40 nakaa kama mamangu.
Oh.
Mamangu anakuanga body bro.
Sana,
That is so true.
Woo!
sana, sana.
Nikikaa hivyo, unajua ana age akienda chini. Oh, sijaiona akiage akienda hivi, anaenda hivi.
Kieta na kwa old.
Hey, anakaa poa.
Anakanga tu rich mama.
Na ameiva,
Mama with fun.
Mama with funds.
eh. Mama with funds for real.
Real.
Apart from the gym,
Oh, that's so, so cool.
Just content.
Umesema umekuwa leave.
leave.
Nimekuwa leave. But inaisha hii wiki. Siamini next Monday niko job.
Oh.
Unachukuanga leave zako like days zinafuatana?
You have to, okay, ni safer kuchukua like days zinafuatana kwa sababu you'll be paid for it.
Oh.
Oh.
Than kuchukua akamande alafu ingine.
Ukichukua like nusu nusu hivyo hivyo, like okay, unaweza bahatisha pia like juu sometimes like you need like the days, but ni safer kuchukua zikifuatana cause utalipa for it.
Okay. So Monday to Friday hujakuwa au uko job sasa?
Sijakuwa job for a month. Si kwa sababu like hiyo ndo leave days zangu ni 15 days.
Hey.
So like ukicount Monday to Friday, unajua atucount Saturday na Sunday.
Oh.
Alafu kama katikati kuna public holiday, pia hiyo ucount, so inaruka.
Holiday.
Oh, inaendelea kinini.
Eish.
I know.
We see the glow.
Manze, umerest ya kutosha nasikia poa.
Yeah. Say hata naweza rudi job actually. I think nimekaa home sana. Yeah, but I also need a vacation. Brands, kama mnaochingi huku,
Yeah.
Sasa, yes please, yes.
mtupeleke mimi na GLM. Nitawaforce wafanye content.
Tunaomba.
Tutafanya hizo ma edits manini, tutafanya review.
Naambia kaeni vizuri. Hapa tuna a whole production.
Tutafanya reach out.
But si ama zicount kama vacation. Like kumbuka ukienda getaway destinations.
Yeah, like I've been loving that actually because I'm really trying to get out of Nairobi. Like less of doing hotel ziko Nairobi.
Okay.
Oh guys, Kajiado is so beautiful. I've experienced two getaways like in Kajiado.
I've always wanted to go there.
We are sleeping.
Ziko poa.
As in, unajua like ni hapa tu after Rongai. Watu hawakumbuki like ni hapa tu.
Eh.
Jua hata hii ulikuwa juzi nilisave niko
It was so
Ni kali.
this one looks so good.
beautiful. Oh, inaitwa Leleshwa. Go
Iko wapi hiyo?
Leleshwa.
check it out. Iko after, unajua pale Kitengela Glass iko. Ushaisikia Kitengela Glass? Like just like 100 meters.
Okay, si mbali.
Oh, nice, nice.
Alafu like iko karibu na National Park.
Unapita tu Rongai.
Usiku unaweza sikia hata lions zikiro. Like I promise I'm not even joking.
Eh.
Nice.
Hey, but mambo za lion.
Tutaenda.
Hey, uko.
Eh.
Uko Rongai.
Hapana.
But si bora zikuje like raw from far away.
From far away. Oh, ah, nice, nice.
Cool stuff, cool stuff.
Nyi mkoaje? Acha mi niwaulize.
Bro.
Wewe usiseme unateseka.
Ushai,
Tunafaa tuanze kucount down ni lini Bridget kwanza anateseka.
Unajua every time nikiwatch hizi podcast zenyu, Brijo anakuanga ameteta every day. Ako tu like, guys,
'cause there's something to complain about. Like lazima tu nipitie kitu. Ni kama mi ndo nakuanga like a lesson to the world. Okay, complain yangu ya
Basi today you're going to tell us something good and something bad.
yeah, and something bad.
kwani sikuangi na sinasemanga something good pia.
Hey.
Naya, anza na something good.
You're thinking.
I'm thinking something good. I'm alive. Nimelala vizuri.
Girl, bye.
Bruh, there's nothing good. Like things are not.
Your hair looks really nice.
Ah!
Hadi anasahau appearance.
Manze, yani nakatota vizuri. Ona yeah, I was inspired by Kerry Wahu,
Mama Africa.
Mama Africa is killing me.
nini nini. Yeah.
Oh, that girl. She's the it girl.
Unajua ni tumefika huku chini na watu wanaangalia direction moja, kumbe wanaangalia Brijo.
I know.
Juu ya
Oh, manywele. Ni nyinyi wote wanaangalia. Wacha niwaambie, mna give.
For sure, eh. Hote hote.
Ah, bubu. Ah, akina penda madem. Oh my God. Wow.
Nanaomoka wa.
I'm so happy for her.
For sure. Like you're authentic kabisa.
I feel like I love how she's not trying to be anything else but herself. Oh my days. I love her content.
Ah, anaweza.
She's so funny.
Ngoja kwanza ni complain. Eh.
Oh, pole. Oops. Si ni wewe umeanza.
Honestly, at least nywele yangu inakaa vizuri. There's an amazing project that is coming up. I also launched my business.
Period.
Nili launch so nonchalantly.
Mama with funds.
And nimekuwa nikiwork for it for such a long time. So nika launch tu like the logo. So hizo projects zitakuja tu pole pole. Like ni ile tu mtu anashtukia haya haya.
Ni wewe.
Yeah, hivyo tu pole pole. So niko excited.
Yay.
So yeah, I'm running a business now.
Business lady.
Period. Alafu what else? Acha tu ni complain by the way, sina do. Sipendi kuwa broke na my M-Pesa. Unajua vile ukikosa pesa kwa M-Pesa ama kwa bank ukiona venye balance inakaa una jam tu. Nimekuwa tu nikijam tu, like ukiniongelesha tu alafu watu wananiongelesha sahii wako na expenses, wanataka tu niwatumie tu pesa pesa. So una jam, una crash out like yeah.
Deni here, deni there.
So kuna so many expenses zimekuja, so I think ndio nimefeel the first time this month niko, hey, I need to do better, but a day at a time.
Yeah. Na si ati hauna pesa, ni juu umetumia for many things.
Nimetumia for many things,
Yeah.
Otherwise ungekuwa na hiyo pesa bado sahi ungekuwa rich.
sijazoea ningekuwa rich. So lakini hopefully tutaona return on investment, honestly speaking, because acha tu niseme GLM inatukula pesa.
Yeah.
Yeah.
Support till now.
Support till number, mtu weke kakitu hapo.
But okay. Yeah.
I support. I endorse
Yeah.
Yeah, but we are okay.
the message.
Like I think any creative business, you'll feed it before it starts feeding you.
Yeah, for sure.
Yeah, that's true.
Like tuko tu hapo.
That's true.
So cruising on nicely.
Wewe?
Nywele, oh, mi niko poa. Nywele zetu zinakaa hivi.
Mama Madrid.
By the time na watch tutakuwa tumefanya very beautiful photo shoot. So that's why we are shooting kesho.
Kesho.
Tuna shoot kesho. So ndo hizi manywele zetu.
Niko so intrigued.
Olai.
Like, 'cause niko so intrigued actually.
Hizo concepts ni kali na manguo.
Mnabamba.
Yeah.
Thanks, thanks.
Mko juu, mko juu.
Yeah.
Nyi ndo mko juu.
Thanks, dear. Thanks, celebrity sister. Kwa Terry wa celebrity sister, celebrity bestie.
Celebrity bestie.
Guy, ni mko joraga please.
Sasa unaanza kuongea lugha gani watu elewi?
Mi naelewa.
Amesema
Tutamuua.
Yeri.
But then najua kuna siku alikuwa amepost akisema eti anaanza kulearn Kikuyu pole pole. Na nashangaa.
Acha ndio impress basi. Gutire na huru.
Na hiyo tu pekee.
Period. But nimesema vizuri.
Lakini umetry.
Wewe uko na oru.
Bado umesema vizuri.
Nimesema vizuri.
Au yako na oru for real.
Na uko na oru.
Gaima, ema. Naitwa Bridget Wanjiku.
The guy for real.
Yeah.
Agola.
I'm Wanjiku. Bridget Wanjiku Wanaina.
Okay.
Unajua ni jina ya rafiki yangu.
Oh.
Anaitwa hivyo.
Anaitwa hivyo Bridget Wanjiku Wanaina.
At least umemtaja leo.
Shout out.
Shout out.
Uh-huh. What else?
But niko poa. Mi unajua sasa niko jobless. Cruising nicely like I'm having a time of my life.
Oh. Unapumzika enough.
Napumzika, but pia GLM iko na more of my attention.
Yeah.
Yeah, finally.
Why you guys like nimekuwa nikiwaona. Like unajua sahi actually hata mnajua like more people in the industry than I do. Like ama or rather like maybe naweza kuwa nawajua ama like we don't interact as much as you guys do.
Oh.
And that's really cool because like I'm seeing the connections you guys are making and I'm like,
That's true.
Yeah. Other celebrity
period.
Thank our
Girlies.
friends.
celebrity brothers and sisters.
Sisters and brothers.
But one thing I appreciate rapport is that we form sort of deep connections with people because we're having a conversation. We are not just shooting a reel or anything.
Yeah, for sure. Alafu hivo.
Yeah.
So like sai ni rahisi kupigia mtu kumuuliza anaendeleaje because mliform aka connection.
Yeah.
That's really nice.
So yeah.
That's really nice.
Thank you everybody who sat on this couch. Na pia we ni connection kubwa sana.
Manze, umetusaidia sana, ume come through.
Walai.
Unakuanga supporter mnoma.
Ah, nawapenda mbaya. Like tumetoka mbali. High school was the fucking ghetto.
Manze, kutoka high school.
Oh, sorry, I just cussed.
Fun fact, by the way.
Why?
It's okay, you can cuss.
Oh, huku kwenye mnafanyanga hivyo?
It's a cuss out.
Yeah, but just know you'll go to hell later. But sisi hatutadili na wewe.
Yeah, but huku judgment free, unaweza cuss by the way, si ati.
Wow.
Isi radio, isi radio, isi radio.
They're going to hell parts. Oh, si radio. Hakuna ti.
Mm-mm.
Kwanza nachukia venye ti ukisikizanga radio.
You.
Guy, alafu kwa gari wana alafu wana wimbo inaendelea. Si ungecheza hiyo wimbo?
Si ndo msisikie hizo maneno mbaya mbaya.
Si ungecheza hiyo wimbo. Like sasa ni ya nini?
Sasa si hizo ndo ziko na high listenership.
Sema tu how kujusu kiasi tu, like mtu ajui kama Terry ni nani? Who is Terry?
Terry.
Biggest body on the planet.
Period.
I'm gonna frame that.
Hey!
I need to frame it. Bring it to me right now. Niweke hivi kwa room. Ati umesema nini? Biggest
Biggest body on
Biggest body on the
body on the
the planet.
planet.
planet. Mshaambiwa.
Uh-huh.
So my name is Terry Wangari.
Mm. Mm-hmm.
I go as T Wangari on all my social media platforms.
Mm.
I do content revolving around lifestyle.
Mm-hmm.
I don't want to say like a lot of CG beauty, nini, nini.
Mm.
It's more of lifestyle, and I'm very nafanyanga almost everything. Kwa sababu I believe in like leo naweza amka nataka kukimbia, kesho naweza amka nataka kukua swimmer the next day.
Mm. Yeah. Mm.
Like in this life, I feel like we should all try things, be crazy, go out.
Yeah.
Don't limit yourself. You're just a 20-year-old
Thank you. Thank you.
Yeah.
Thank you.
trying to find who you want to be when you're 30.
Mm.
My mom told me one thing and I say how she wishes she knew that life can start at 30, 40, 50.
Mm-hmm.
You don't have to like ati put your life on a ni kama umejiekea like, oh my God, I'm a failure, sijui I'm doing this, I'm doing...
Mm. Eh.
No, please. Hata kesho ukisikia leo haukuwa sawa, kesho unaweza amka ukuwe sawa na you start your life tomorrow.
Mm.
So that's what I do.
Period. Hey.
And I'm also a corporate baddie. Si bad like baddie.
Ooh.
Nimesikia kama nimesema bird.
Body, oh,
Birdie.
Oh, like, karibu sema nini?
body.
Corporate. Corporate baddie.
Gate.
I work an 8 to 5. I do a lot of things. I'm graduating this year.
How even juggling? Oh, walai.
Congrats in advance.
Yeah. What else?
Ah, that is so cool.
Utatuita graduation bash.
Yeah.
Thanks.
Mtakula, nani atakula hiyo mchele ya Wakikuyu? Na
Oh.
Ebu
kameroni hapo juu. We, na
Na mananasi,
yeah.
mokimo.
oh.
Kwanza unaona vile ukiserve hizo food za Kikuyu, supu na melon zina interact.
Unaekanga zote kwa. And let me tell you the best part about it. Like, aki ni tamu tu ikiwa hivyo. Ati sijui kama ni mentality, but like everything should be in one plate.
Ni tamu. Ni tamu. Kila kitu.
Ukiniletea ati sijui like niko na hiyo tabia hadi nikiendanga kwa restaurants nakumbukanga, oh, siwezi fanya hiyo kitu. Like siwezi weka melon juu ya mchele.
Sikangi, si Wajaluo hatukuangi na si hatupendi.
Zinabidi zikuwe in different. In this side siko. Mi ka Friday nilikuwa tu na crave hiyo combination ya minji, waru, nyama.
Yetu ni side side.
Inakuanga tamu.
Ni tamu.
Nilipika.
It's so good.
Hiyo ndo nime meal prep hii wiki.
Hey, hadi unafanya meal prepping,
Big girl.
Yeah.
Mary.
Yeah. No, but then I was so proud of myself. Nilipika bila mafuta.
Oh, kwani umekuwa mother?
Umeona mother? Exactly. Umefika kama mother.
Mother ni nani?
Wa? Tutaongea kesho. Anyway, hizo ndo vitu mi hufanya.
Ujui mother?
Ni ka Indian.
Ni Indian anapikanga mashakura. Sasa yatumii
Oh.
Lakini hatumii mafuta ama bata.
mafuta.
Oh.
Na like hiyo mafuta inatoka from the, utapenda content yake actually.
Me and mother, I'm daughter.
Lakini venye anakatanga vitu.
Na magarlic sasa yeye anakata full full,
Kwanza hata hatuangi nini pills.
Ona.
anaziweka tu hivyo.
Anaekanga kila kitu hapo ndani.
Okay. Hebu nita huyo I think tunaweza relate. Yeah.
Sasa ilionjaje?
Iko poa sana. So I bought meat ilikuwa na zile bone marrow, like ilikuwa na mafuta yake already.
Okay.
So niliboil meat, alafu nilienda tu nikiongezea vitu juujuu.
Oh. Ukiongeza vitu. Okay.
So I ended up not using mafuta.
Uko healthy, uko healthy, healthy siku hizi.
That's clever. Mi najua na kuku. Juu najua kuna kuku pia inakwanga na mafuta mingi, like you don't have to, ama ni kama mtu anapika pork na
Kuku ziko na mafuta.
Hata pork, pork huwezi pika na mafuta.
mafuta. Real. We digress.
Yeah.
Anyway.
Hata ndo tunaanza episode sasa.
Ngoja amalize kwanza corporate body.
Oh, I think I'm done.
But
What else?
Ooh, nana graduate this year.
What else did I do? Yeah, okay. I sing, I dance. I'm a multi-talented girl.
multi-talented.
Girl, yeah.
Multi-talented, multinational.
Kuna mtu juzi aliniuliza what can't I do?
Real.
Acha nifikirie.
Hey, Jehovah.
What can't you do?
Unajua sasa kiburi ilipanda juu nilikuwa like, hata mimi nilikuwa like nothing.
What can't you do? Query, hey, Terry Queen Mother.
Hata mimi sijui.
Oh, hail the queen.
Oh, I can't fight to save my life maybe.
Oh, damn.
Oh.
'Cause like enye nikubarikiwa.
It's a lot of work.
Yeah.
But uko na so many talents and you do them so well.
Asanteni.
You can draw as well.
Thank you.
Unaweza chora.
Yeah, I used to draw when I was young and then now I stopped.
Oh.
But because I think it's a skill that ningerudi leo. Okay, I think I could do it.
Ikatashika.
Hata si eti I'm tuning my horn.
Hata kama ni do it.
But like I'm not even tuning my horn. I feel like
Cool stuff.
That's so cool.
Cool stuff.
mamangu anashanganga ati ni nani kwetu anaimbanga. 'Cause like mi hata mi sijui ni nani kwetu huimba.
Si wewe.
No, like as in just
Oh, like umeitoa
Oh,
relatives.
wapi?
kwa nini?
Juu your voice is so so good.
Thanks guys.
Hii si trained, hii ni ile alizaliwa tu aki inge.
Raw talent.
So mimi nilikuwa chairlady wa kwaya. Mnasahau? Mnasahau?
Chairlady. By the way, ulikuwa chairlady wako. Tulikuwa high school moja na Terry, by the way.
Mind you, hey.
Our celebrity sister.
Well, we know kwanza. We know kwanza niingie kwaya Kimangoto. Hata siwezi sahau.
Fujo ilikuwa Terry naingia kwaya.
Wow. Siwezi sahau. Alikuwa like, alikuja akaniambia sina drama mingi kwa class.
Walai.
Ujue mimi ndo drama. Mkitaka drama mimi ndo na drama.
Alafu isino akaniweka nikaanza kuimba, like hivyo ndo niliingia kwaya. But ilikuwa literally
Imagine.
Oh.
niliingia na connection na ikanipea good time of my life form 3.
Hey. Choir master and mi nilikuwa wa shairi.
Yeah, kwa class yetu hii.
Wewe njoo hapa.
Ilikuwa chura wanikula. Sasa ndio ilikuwa practice ya sauti.
Walai.
Ukumbuke wakitoa masauti.
Ukumbuke tuki practice.
Min
Sinje mlikuwa si tulikuwa side ya Jivanji, uko karibu na Simo. Nyinyi mlikuwa, yeah
guy, kulikuwa kunaitangwa Jivanji.
Yeah.
girl.
Unajua jana nilipita si jana, like last week nilipita hapo Pangani. Nikaona wamewekewa a whole Pangani, nikashanga, yani
Get.
Hey.
sisi tulikuwa na kaaro tu kanaonyesha Panga.
Walai, nimekawia.
Guy, iko na hadi like neon lights. Usiku inawaka hivi.
Pangani.
I promise you.
Mi sijui if I like it.
Iko na gate mpya.
Hata mi kuna day niliona niko
Iko na gate mpya, alafu like iko na a neon light. Unaona venye like tulikuwa tunaona kile ni shule gani tulienda tukaanza kusema.
Ilikuwa na hizo okay, but sikumbuki, but typically how people shout.
Siwezi kumbuka ni shule gani. Like imeandikwa Pangani Girls School.
Like vile watu tu label hata apartments zao and everything na ina glow usiku.
Oh. Interesting.
Hey, but that school was the ghetto.
Nitaangalia.
Wow. Nilikuwa naona hiyo nini yenye ya Githeri Diaries mkiongelea and I was like, hata nilikuwa nimesahau vitu zingine. Oh my God, we were living in the ghetto. Ati soma uende nationals. Guy!
Lakini nilipata tu feedback ya mse alikuwa anasema like pango yetu in as much as like
Sasa
Yetu haikuwa mbaya.
haikuwa mbaya wakiwatch like Githeri Diaries, walikuwa nasema maybe sisi yetu ilikuwa psychological torture, like ilikuwa draining.
It was.
Shule ilitupeleka mbio
Haikuwa amchapwi,
I feel
psychologically.
amfanyiwi anything, like hii ni akili yako.
like guys, form 1 and form 2 was good. Like at least after, you know who became deputy whatever, that woman.
Oh.
Aki shule iliharibika.
Ilikuwa na oh,
Gikonge. After Gikonge akakuwa deputy ndo mambo iliharibika.
Oh. By
wakakuwa wengi.
Because even Gadu was not like that.
Well,
hapana, she was not nice.
Gadu was way better.
mimi nani alitoa snacks?
Was way better.
Huyo ndo I think aliniharibia.
Nani alitoa?
Ni nani?
Sini
Ni
Siningara.
huyo principal.
principal wenyewe akisema ati tulieka queen cakes. Ati tulieka queen. Mind you, si kila mtu anakula queen cakes. Na ni the whole school tumepata food poisoning.
Yeye ndo alileta hiyo nini ya mandazi.
I think we need to give a backstory ndo watu sports.
Oh.
Tulikuwa hadi kwa news guys. Ilikuwa mbaya. Mimi nakumbuka wazazi walikuwa wanakuja shule wana knock.
Ngoja, hiyo ndo the reason.
Backstory ilikuwa
Backstory ni when tukiingia form 1 2016.
wewe si form 1. Hizo snacks zilitolewa tukiingia form 3.
Sasa si uski
Form 2.
Form 2 ikiisha.
like wacha ndo naanza backstory guys, relax.
Oh, oops.
Pangani and Naivas supermarket had this thing where we used to shop snacks from Naivas in Walikuwa natuleteanga snacks every 2 Fridays of the month.
Yeah. Really?
So ilikuwanga after every
Kwa Friday.
Haikukuwa like every week?
2 weeks.
Uh-uh.
Wa wenyewe.
Ilikuwa tu okay.
So we used to unaekewa time unalipiwa fees, unaekewa pesa kwa baza, like like a 3K or something.
Baza.
Then ujipange vile during the term you're going to use your, so ujue utashop mara ngapi na utatumia mara ngapi.
Yeah, ilikuwa 3K. To use that 3K.
So class list ilikuwa inakuja, we had a good variety of snacks. You check a box zenye unataka, you do your total, then zinapelekwa, then Naivas wanazileta.
Real.
So we enjoyed that in form 1 and a bit of form 2.
Form 2, yeah.
A bit of form 2 ndo ikatolewangwa because the new principal alisema tunatupa chakula sana, which was true.
Kwanza Saturday hakuna mtu mwenye alikuwa anaenda kula githeri.
Actually true.
Unajua Saturday walikuwa wanatupa githeri like lunch time.
Eh. Lunchtime, eh.
Yeah.
Oh, ati mtu ako na ka queen cake na juice. Mnaenda kwa, ilikuwa inaitwaje?
Oh.
Kwa rooms zetu mnaweka ati picnic. Oh my God, mnaenda
Yeah. Tulikuwa na
Mlikuwa na
mnakula lunch.
picnic.
picnic kwa room zenyu?
Tulikuwa tunafanya picnic.
Kai, sisi tulikuwa extra. Nyinyi hamkuwa na picnic?
Hatukuwa na picnic.
Ah, mlikuwa boring.
Eh, sorry.
Tulikuwa hata si room
Mlikuwa boring.
Walai, junior room.
yetu tulikuwa na kina Munga.
Oh, crazy. Si tulikuwa nayo.
But hatukuwa in the same junior room.
But yetu ilikuwa usiku. I think yetu ilikuwa usiku. Kuna something tulikuwa tunafanya usiku.
But
Like popcorns, tunakaa chini.
But kulikuwa na mchana na usiku.
Say tulikuwa popcorns, tunakaa chini, tunapiga mastori.
ilikuwa tuna depend.
Like there's something interesting we were doing kwa hiyo room. Na tulikuwa
Anyway.
Yeah, it was
na entire, anyway, tunapeana tutorials on how to work.
a cool school. It was a cool school.
Hiyo ndio backstory.
Hiyo ndo backstory, then ikatolewa because we were throwing food.
Sasa hujasema mbona hapana. Ilitolewa vizuri. Achana na tulipewa nini warning ya kuthrow food. Ile siku yenye ilitolewa ni ile siku yenye tulipata food poisoning sisi, amkumbuki?
Tulipewa warning.
Watu walikuwa na
I
Form 2.
hara, wanatapika, sijui wanafanya wana nini.
think
But si ilikuwa juu ya beans.
queen cakes.
Si ilikuwa juu ya beans. Babe, si kila mtu anakula queen cakes kwa hiyo shule mzima. Mi nakumbuka I was sick, but yangu haikuwa mbaya.
Oh.
Akumbuki watu walienda walipelekwa hadi hosi usiku. Kwani you guys are forgetting?
Yeah. No, me I remember.
I forgot,
We were even on the
And then that's the same,
genuinely.
news.
the next day we went to the parade, and I remember it was the worst day of my life in that school. Okay, no, one off. Garari alisimama hapo akatuambia, so girls, as you can see, alikuwa anapenda kusema hivyo, as you can
Girl
Girl.
see, we are on the newspaper and the news that Pangani, a national school,
has food poisoning from beans.
has food was, akasema, no, alisema from the queen cakes that you've been putting with molds.
Snack. Yeah.
So from today, we have decided we are going to put our own bakery. We are going to work on the bakery and no snacks. Guy, watu walikuwa, ai, ai.
Ay, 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 ay.
Aki, it was so bad. I can't,
Eh, sikumbuki hiyo part
Ilikuwa
sikupenda.
walai.
major.
Ama
Me another part nakumbukanga kabisa. Mnakumbuka on opening days, the latest you could get to school was 5.
Alafu akaweka tu.
Alieka tu walai.
Ikakuwa 2 p.m.
Walichange.
Iwakeka, and ilikuwa during like a closing parade. Form 4s were shouting.
Nacha nisiwadanganye.
Juu ilikuwa like a third term. Form 4s were 2017.
Walikuwa yeah, imagine.
Like they were so happy. Like it ilikuwa always a thing where form 4s want you to be less privileged. Juu wanatoka
Yeah.
Yeah.
By the if anything happened, tulikuwa hadi sisi tulikuwa hivyo. Nakumbuka tulikuwa hivyo.
Tulikuwa excited, eh, niko tesekeni.
Hata nakumbuka kuna house drama, kuna time alikuwa amesema ati house drama zitaacha kukua.
Na tulikuwa form 4.
Tukafurahi. House drama, kila mtu alikuwa na look for. Okay, house drama was like kama music festival but in the school.
in the school.
Cool, eh,
Ay, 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 ay.
It used to be so, so
ilikuwa inakuwa na bamba sana.
A whole term mungekaa mkipractice.
cool.
Hata hiyo siku maform four hatukuwa tunauliza eti kusoma soma sana.
Oh.
Yeah.
Mnaanza kufikiria costumes sijui nini nini nini.
Ilikuwa such a beautiful thing. Na makeup in school. Oh my God.
Makeup. You know the only time you allowed
Yeah,
Eh.
makeup, home
makeup na kushuka.
Home clothes.
clothes.
Yeah.
Yeah.
I wish nijue kama bado wako na house D.
Na kujishuka and everything.
Wako na house D?
Siko sure. Amna siblings ama mtu wako nini huko?
House DCJ miss. I had a cousin but alitoka.
Nah.
Oh, alitransfer.
Alimaliza.
Oh, alimaliza.
Mzee alimaliza. Alimaliza.
Sikumbuki, sijui kama bado ina happeningi.
But yeah. Pangani ilikuwa bittersweet, but ilikuwa
Yeah, ilikuwa bittersweet.
Yeah.
That's true.
bittersweet, but it was still a good school.
I think my favorite thing about Pango is I made good friends. I really did.
Kina mimi.
Yeah. And yeah, maybe hata tuko
Heri nyinyi. Guy, huyo ananiacha high five.
Terry, mi unajua nakumbuka you struggled with friends in high school.
Me, I didn't even like people like that because people don't like.
Yeah.
For me, I feel like I am too strict for this life sometimes. And it is good.
Uh-huh.
I'm just a firstborn daughter who doesn't stand for BS most of the time.
And as you should. Uh-huh.
But also, like, the people in my class were very crazy, chaotic people.
Oh, yeah.
Isipokuwa mimi.
But actually, Owino was nice. There's some people who are nice in our class. Like, I would like, oh, Elewana with them, but kuna wengine walikuwa najionanga na sahi they are nowhere. They are in my DM telling me how much they like my shame on you.
Yeah.
Kwanza mkijiona leo mwache kuni text text huko ati niwasaidie.
Hey.
Hakuna mtu mwenye nasaidia.
Mi nataka tu kuwajua majina. Lakini Terry alikuwa baddie hata like mi unajua nakumbukanga mali ulikuwa unaketi na locker yako.
Mi nakumbukanga ile Nivea yake ya pink alikuwa anapaka kwa mdomo.
Alikuwa anapanga vitu hivi. Pouch, nika alikuwa na pouch za pen za blue, pen za black na pen za red.
Ah, ah, ni exaggeration.
Hey. Na perfume yo inanukia stairs mzima, like corridor mzima ya Robin House tulikuwa tunasikia nani amepita hapo.
Alafu kulikuwa na pouch ingine ya highlighter. Alafu wardrobe yake vitu zimepangwa hivi, vitu za blue hivi, vitu za white.
Nini yo? Hey.
Guys,
Mawanye zimepangwa according to color and days of the week.
kai nime Ah, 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 pia sasa umekuja sana.
Oh,
Ah, ah, pia umekuja sana, unadanganya, unadanganya.
No, but I'm just painting a picture of Terry kukua baddie from birth. But good
Period.
yeah, that's a
stuff.
Mi
good thing though.
Yeah.
nilizaliwa na baddie herself, so mnaweza imagine.
Yeah.
Yeah.
Kwetu pia tunakwanga hivyo, tunakwanga very organized.
So umesema high school ukuwa na nyota ya marafiki?
No, actually, si ati sikuwa na nyota ya marafiki. I just feel like with me and my high school experience was more or less like people were not my cup of tea. Not everyone was my cup of tea. And it's okay. Like, kuna like si hata nyinyi si ati mlikuwa mnaelewana na kila mtu.
It is, it is, it is.
Yeah.
Even me.
Okay, mi sikukosana na watu sana.
Mi nilikuwa sweetheart.
Oh, ulikuwa sweetheart?
You feel so?
Yeah. I feel people loved me for sure.
You think so? No, really?
I think. As far as I'm concerned, I don't think najua op wangu wa high school.
Hata mi siwezi kuambia niko na op. Ni venye tu sikuwa naelewana. Okay, maybe okay, sijui.
Yeah.
By the hata sijui. Juu sahii naweza kaa chini nifikirie like my high school memories with people.
Hizi ilikuwanga vitu ndogo ndogo.
Siwezi kuambia hata moja. Nakumbuka more of me being in the choir na nikikuwa 240 in a very, it's very vague. Because si ati kuna any wow factor about it.
Umesahau vitu.
Okay.
Yeah.
Yeah.
It's okay, dear.
Ah, good stuff, good stuff.
Ah, mpango.
Niko na maswali unasikia unataka kuongelea, niko na maswali to do with your corporate job. But I know your brand au revealing where you work and what you do.
Hebu niambie woi.
Wewe.
So is your corporate job and nini interacting and your
And your content creation.
No.
lifestyle content creation? Content creation.
For the 3 years that I've been working corporate, it has not interacted until recently because I was moved departments. Now I moved to PR itself. But then now PR in corporate is just so boring.
Nice.
I promise you, I kid you not. Like, the people who are there already don't want change and they don't want whatever is in right now. Si kama kuwork kwa agency. Because nana kwa agency ni different. You'd find people are incorporating more of content creators, how to use like ads on Instagram, on TikTok, on Facebook, blah, blah, blah. Hizo vitu zote. We're incorporating more of people interacting with their phones, not on TVs only. Now, corporate world is kwanza the company that I work with, because it's one of like ni company yenye kila mtu anahitaji Kenya.
Najua.
So like for them it's more of hata tukiweka kwa news watanisikia kwani, but like you see kuna gap kwanza when it comes to content right now.
Okay.
Mimi kama content creator na also a person who's doing that job, people ask me a lot of so lazima tu ni disclose. Anyway, story ya eTIMS, for example, that's the best I can say. Story ya eTIMS, kama sahi watu content creators hawaelewi mbona lazima watengeneze invoice ndo walipwe.
Invoice.
Kuna a lot of withholding tax, kuna mavitu vitu ndogo ndogo hapo unatumiwa sijui mail, unaambiwa eti oh leo by the way ujue unafaa kulipa hii na hii.
Yeah, kuna
I feel like wangekuwa wameincorporate like content creators pia, like waeleze. Mi nasemanga utasikizwa na mtu mwenye ni pia wako. Like leo nikikwambia oh by the way unajua nimepata app yenye tunaweza pata do, si utanisikiza?
Nitakusikiza for sure.
Utaenda kuwatch kwa TV uko like ah, hizo ni scam. Like I'm just saying, like for example, ama si yangu, they're not talking to me.
Ama si yangu. They're not speaking to me.
And people are not well educated on that thing. Na feel sensitization, kuna vitu zenye wanafaa kuleta like the current advertisements.
Yeah.
Yeah.
That is so true.
Hata zishinda tu TV na like billboard.
That is so, so true.
Hata billboard set inanisaidia. Hata ukiniambia ni dial *345#, sintasahau by the time nimeona hiyo billboard nimeenda. But I think kuna two gap. Kuna gap ya
Yeah.
sahi na what they know, because the old PR is not the new PR. Because Kenya sisi tulisoma shule, hata unajua kama umework corporate, hata si ulikuwa umework na watu wengine, unajua like they are not very open to ideas, like new ideas or like wako like si tumekuwa
Yeah. Remember vile ilikuwa such a struggle.
Haoni reality yetu.
juu wako like si tumekuwa tukisurvive with this.
Because we are known, like unajua brand perception yake iko huko juu, so like niko people need us.
We're a known brand. People need us.
We
And also you see, for PR, there are also people who wanna value a lot of credibility when it comes to, unajua huwezi fanya mistake. Like this is, hebu leo makosa tu KRA, story inaendanga hata leo ni post kitu niseme sijui KRA alifanya, itaenda like by the time, I kid you not, kuna time tulikuwa tumelala, then tunapata tu story ni headline because like isha trend Twitter, asubuhi unaamka mko kwa gazeti. So like PR ya corporate, PR ya corporate hata huwezi lala, you work night and day.
Oh, aka small mistake inakuwa blown kabisa.
It's a lot of work.
Hey.
It's fun because it's a lot of traveling. That's one good con.
Ah, pro.
Oh my God. Oh no, pro.
Pro.
Yeah, that's a good pro. You travel a lot. You travel a lot because kama sahi like unaweza pata wanaenda Kisumu, Naivasha, sijui wapi, sijui wapi, and you get to see a lot of things like just ziki happen.
Ah, that's cool.
Lakini ni a lot of work. Na also kuna hiyo bridge ya people don't want to change or like just immerse themselves in whatever is new right now.
Within the workspace. Yeah.
Yeah,
Oh.
Okay.
but all in all it's good. I enjoyed my time there. Now narudi huku kwingine.
Oh.
Oh, unatoka PR? Oh, okay.
Oh, damn.
Ilikuwa for just a period of time.
Ah, interesting. So una balance aje?
But sasa like I want to see if I like I wanted to see if I can stay there. But maybe I will. But now, unless it's still the same.
If the man is good, I mean.
Yeah, okay.
Oh.
Yeah.
Guy, unaona future huko ama wewe content creation ikianza kukumekia million zero, you are gone.
Ndio future.
Sijafikiria hiyo story.
Eh.
Because siwezi sema like, hey, my employer is a good employer.
Ah, nice.
My employer is a, I could never.
That's a big flex.
Siwezi jitoa hapo.
Okay.
Like it's a good employer.
Ah, okay.
As much as like najua watu wanasemanga like maybe an 8 to 5 people are just there because of security. Niko na pia flexibility of hainipei pressure mingi.
Ah, that's a good thing.
Cause like you see, I can still juggle it and I can still do my content at the side. Mi bora tu like sijafanya kitu yenye inaniaibisha huku nje. Okay.
Yeah, kaina kwa lau kujuggle.
Sikuniaibisha but like inaniharibia jina. Cause like naweza kaa chini na imagine me I would want like mtu akisema Terry, like, it's a whole brand. Like city nakaa chini hata job like nakanga tu niko like oh my God, sasa wameniona nikidance huko TikTok wanafikiriaje?
Yeah.
Lakini sasa niko like hiyo ni kazi yangu ya huko nje, haifai kukua
Oh.
Yeah, that's so, so true.
ina. So mtu akiniambia amenipata tu TikTok nakwanga kai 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 kai.
Exactly. No.
Sasa ulienda ukaona?
And with time we'll all get used to it.
Unasema nini? Mimi bado nishakwambia HR wa penye nilikuwa alikuwa na watch podcast. Sasa nikienda hadi kwa ofisi yake ako kwa ofisi au ni mwingine.
Oh, yeah, na akasema kuna kitu ulisema. Ama si huyo? Oh, kuna mwenye alikuwa anakufanyia background check na akasema there's something you
Ya
Hey.
said.
corporate hiyo ni different.
Ah, okay.
Sasa kuna huu mwenye nilikuwa nimeenda ofisi yake, sijui department yetu ilikuwa imefanya nini. So nataka rada ya department yenye nini. Sema niliona mlikuwa na Winja.
Uko like wapi?
Madam. Hello? What? Nikasema, ati how is it? How was it? Niko what? Sasa hapa ni like ilikuwa so scary. Sasa hiyo ingine ni there's a place I wanted to go work with. Sasa after we had like a whole, nika share a whole proposal nini nini of how we are going to work together. So si of course akakuwa impressed, akasema yes please, when are we starting, nini nini nini. So nikikuja the following week ndio sasa to sign contracts and everything, to agree pay and everything. Alisema I think au inaitangwa consultancy services ama HR consultancy wanifanyie background check.
HR consultant.
So akifanya background check wakapata niko na podcast.
Hey.
So kwa podcast akasema, oh, I had from my consultancy alisema you have a podcast and you don't talk nice about corporate.
Na ilikuwa within a week yenye tulikuwa na short clip yenye tulikuwa tunasema vile corporate inatupeleka mbio.
Mbio, like in terms of hey, it's really hard to balance doing what you love and also like corporate.
But like, yeah. That's actually really true. And I don't think that should be a crucifying moment.
So nikashanga exactly. So ikakapo ni kama
No, honestly.
Yeah.
ilikuwa ni kama sasa nafaa kujidefend. Nikamwambia tu nilimwambia chukue hiyo, okay, Nilisema aje in a beautiful way yenye isikae mi nilimwambia chukua hiyo news venye anataka, but sikuisema hivyo. Nilisema tu, I think I just, what did I tell the person? That is not, we were just sharing our experience on nini corporate and yeah, with previous jobs, and of course we're not going to highlight the company or anything, we're just saying the experience, but
Yes. With previous jobs.
Yeah.
hautajua ni wapi tulifanya.
I wish ungewa gaslight useme not everyone is the same.
Yeah, alikuwa worse. Hata nikianza kuongea story yake hapa hata sikumaliza wiki 2 hapo.
But hata mi ilinisikia 'cause, yeah, people are listening.
Yo, yeah, people are listening like it's so
Na pia hatutaki kuwa performative. We've never been performative.
we are saying as it is.
Vile kuko ndo tunasema.
Kama labda tumecut kitu mjue ita affect nini relationship, taribu ndoa huku nje.
But we rarely cut things pia. Most of the time episode inaendanga start to finish vile ilikuwa.
Very rare. Iko venye iko. Unajiadmire?
Nilikuwa naangalia kali plus yangu iko
Hey!
Terry.
Celebrity sister.
Celebrity sister, relax.
girl, go home.
But oh
But imagine mi nasema mi nafeel tu ni juu maybe kwa akili zetu tunajua, unajua wenye watu wanashinda akisema hii story ya Gen Z, Gen Z, Gen Z is killing me, because like now the whole narrative of like, oh, you know me, I'm a Gen Z, sijui I can't do this, you know me, I'm a, aki, some people are misusing it, but like ni kweli, you're just a Gen Z. If you want to quit, quit. If you don't want to be in a space, do it. But like si ati because you're a Gen Z, hata ukikuwa 30 na una feel ama 40 na una feel si a good
bruh. Enda.
Kuna opportunities mingi.
nini, lazima ukae hapo.
Si lazima.
Exactly.
Si lazima.
But always nikasema tu, but hata mimi I
He.
Sasa ulipata hiyo job?
feel like unafaa kuwa na background check. Nilipata, si nilijitetea tu, but hata sikukaa for long.
Oh, lakini sasa
Juu tulikaa 2 weeks,
Oh, amko align.
oh, hamko align.
hatukuwa line, nikamshow tu, hapa ni kama hatu align. Si deep like, because tumeagree hata na payment.
Ilikuwa ile yangu yenye tulifanya au ni ingine?
Hapana. Uh-uh. Hiyo ni after nitoke hiyo, nikapata ingine immediately.
Eh.
Like no, hakukuwa na rest, hata sikukaa.
From job to job.
Job to job. So nikitoka hiyo tukaagree price, alafu after 2 weeks anasema haoni return. Niko, I'm just learning about your products. What do you mean haoni return on investment? Ama necessarily haoni sales? Like ni kama kwani mimi ndo mlikuwa mnategemea sales? Like, I don't think it works like that.
Unajua, and I hate when people say that, because even in content kuna kwanga na wale watu wenye watakuja kuambie, "We want you to shoot this video, and when you shoot this video tunataka hii na hii na hii."
Marketing.
Aya, ufanye, alafu ama ukose kufanya before like muagree, akwambie tutakulipa after tumeona engagement. So by the time umekuja kuni approach, si umeona like engagement yangu?
Venye iko.
Kama mi nilipost hiyo video, si nishafanya job? Haimaanishi like kama followers wangu maybe hawakuwa interested in that product, sasa tutafanyaje?
But tunafaa kutengeneza content yenye nini wako wanaelewa.
Au get Kenya nasema like hiyo ya engagement ya mtu anakuja kuambia ati kwanza tuta take one week, one week to see ati how your engagement is.
I see. Oh, unalipwa per engagement.
Mind you, ulikuja, si hivyo, like you're coming to see.
Uh-uh.
No, you've approached me, right?
Yes.
So mimi ndo agency, nimekuapproach nikakwambia, "Prijo, nataka utufanyie hii video." But by the time nimekuapproach, si nimefanya background check yangu, nimefanya kuona engagement yako.
Exactly.
Sasa wanakuja kuniambia, "I will check your engagement through the, like, you'll do that video, but we won't pay you. Tutaangalia kwanza venye hiyo engagement inafanya."
Hii video ita perform.
Itapafanya. It doesn't make sense. It doesn't work like that.
Exactly, haiwezi work hivyo juu bado nimeshafanya job yangu. Like my followers will literally like see the content and yes, they will interact with it, meaning it's a good content. Na kama maybe imepata like hiyo engagement yenye nataka, so utanilipa after the next video yenye nitafanya ati juu hii engagement ilikuwa mzuri.
Exactly. Tunakapitia. Sisi pia si ni content creators.
Ati mpaka tunakapitia.
Tunakapitia. Sasa pia ulikuwa kwa hiyo, ushaikuwa kwa hii agency yenye naona most creators wanateta.
Oopsie.
Gani hiyo?
Like Twiva.
Twiva.
I do not, personally, I do not agree with the terms that that agency comes with. So I have been given so many opportunities with said agency to work with Coca-Cola, Safaricom. Those are the two brands.
Ka lawyer, bro.
Yeah.
Yeah. So, because let me tell you, I don't like when people take content creators as like for granted.
Ni video tu, eh.
As in, bro, so I give you my rate card. Oh, kuja uniambia, "Oh, congratulations, you've been chosen." We go, "Yay."
Yeah.
Yeah.
Then naniambia the budget is 20,000 for two reels. No, two reels and a story. Me hata for a reel, I don't even lipisha 20,000.
That's kidogo money. Hiyo hata by the time tuseme niko na videographer, na huyo videographer hata tuseme the least analipisha ni 10,000. Sijalipa place ya kwenda venue, sijalipa transport, nimebaki na sijakula lunch,
Hakuna hata profit.
Na nataka reels mbili.
As in, let's be so for real. So me personally, I know, and I would hate to be the one to tell you guys, sometimes as much as you want to build your portfolio, I promise you they will come. The brands will come. Mi sahi siti naongelea ti from hata maringo or anything. Nakanga nasema aki nikikaa chini nijue pale nimejitoa. Even like the money that I used to use yenye mi ni student bado siti bado ati na make any money from this content, hata sikukuwa job and stuff, but like I'm putting myself in a situation where like I want so much for myself yenye najituma, alafu unakuja kuniambia ati you can only pay me this amount of money.
Yeah.
It's very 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 like in a give tumekuwa na tu tukaona by the way
Wachukua
Tuko na
wewe
hii.
tupesa kidogo hapa.
unaweza fanya tu hivi. Like it's good to build your portfolio, but also it's good to respect your work and your brand, because one minute leo GLM anaweza kuja kuambia na kulipa 10,000 na wewe unalipangwa 70 for example.
Brand.
Unajua GLM hata ikulipa hiyo 70, atakuwa anakulipa 10,000 forever
Oh, that's so true.
because ako like Terry ataitikia.
Alikubali.
Damn. When you put it like that.
So mi nimekata campaign zao tatu. And now when I tell them like, can we work around like something that tunaweza sikizana, they're like, your budget is too high.
Yeah.
And I'm like, okay, cool.
And they're setting aside millions for other people.
There's a creator who told me, there's a creator who told me that every time akikujia na brand, and this is like, hii hata ilinipa, no, I see why like he thrives all the time.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
But anytime akikujia na brand na wamempea like budget si yake,
Mm-hmm. Mm-hmm.
anawatumianga watu wenye wanaweza accept hiyo pesa.
Yo.
I was like,
Well.
I shall be doing that because like mbona si inaweza saidia mtu mwingine. Unajua kuna watu like literally they were ni nini yo?
Mm.
Literally they would want to be given that kind of money.
Yeah. Mm.
But imagine just respect.
Yeah.
Mi nasemanga like
Respect tu kazi ya mtu. Juu nimeona hiyo complaint sana.
So una and I thought I'm curious about is that ume complain about a totally different thing than what I saw online, because people were complaining late
jota mjui ni nini?
Pay our money.
payments, delayed to payments, like simona contract kama ni 2 months si ni hivyo.
Mi sijawork nao.
So sahii ndo naona on top of them charging kidogo money, bado kuna mtu anang'ang'ania hii 20K yake.
Mm. They're even taking time. Imagine.
So yeah.
Na unajua like unaweza pata sasa kwanza siku hizi they are using the whole criteria of ati, oh, we have an app that is telling us how much we are going to pay you. And I'm like, what?
Mm.
Also they're calculating by like number of followers.
So sijui like niliona there's another creator was telling me like she went somewhere and they were telling her that they have an app that they're calculating how much they should pay you. Me, I'm like, na kama niko na 2000 leo na engagement yangu inafika 1 million. No, imagine.
Mm. Yo, that's crazy.
Yeah, hii industry iko interesting.
But hii industry imekuwa ngumu. Like na feel tu tukae tu chini tu to stand out. Mtu ukishapata niche yako ukistand out ni hivyo.
I feel like I pia tunafaa kuja tu pamoja like as creatives. I think maybe bado hatujafika hiyo level lenye hata content creation per se inakuwa taken serious, because kuna different, like there's option, there's someone who settle for that 20K na itakuwa an issue.
Yeah. Yeah.
So nile hata wata beg or something, na nile funny thing ama ni sijui ni unfortunate thing, but these people talk, the agency wa huyu ataongea na huyu na huyu na huyu, so they'll know
That's the what. Hadi najua like maybe hata sasa naweza sema hivyo na kesho waende waseme wachana na huyo.
hata huyu alisema atupendi or something.
Hata alisema like alisema hata wakwe ni nini. So akintadu. Mi aki imagine personally ningetaka kuwork na nyinyi, but sasa honestly
Kuna hiyo balance.
The money is not money.
I hope tutafika tu hapo juu nimeona hiyo complaint sana hadi nahurumia tu hao wasee. Like nimeona so many videos, pay my money, pay my money, niko tu. Na kuna wenye pia they have not even spoke about the situation because wako scared. Like
wanaogopa.
Wanaogopa.
nile ako maybe ndio ameanza ku start out, ndio mtu ameanza ku create content, hii ndio the first brand ile amepata na anaanza na complain.
It's actually really really sad. Yeah.
So nile ako, oh, maybe nitakuanga nachujwa tu kwa campaign, sitakuwa napata.
Don't live in fear.
T for tough.
Yeah. Yeah, and things do change.
Imagine the brands that want you will never ever make you feel like you're a small person.
Yeah.
Or mi nikiwaambia aki napenda Kuwork na Savannah na CeraVe na all those brands that I've been working with, because like people are very professional. They know how to respect your work. They know exactly what a creator like is going through. As in, ukinikujia kama brand, like hata mi naweza kuwa napenda brand yako na nimerukaruka sana, lakini sasa ukinikujia na kunionyesha mi ni mdogo, nitafeel vibaya pia. Yeah, so I feel like the same way we respect your brands, the same way you should respect me as a brand.
Yeah. Bado unaendanga kuview, I mean, ati kureview restaurants?
Sasa pia hiyo niliacha because now unaona kenye nasema, hata usinikumbushe tabia mbaya.
Oi.
Restaurants wako na tabia mbaya. Kwanza wao ndo wako na tabia mbaya kuliko wote. Kazi yao ni they don't want, nowadays they don't even want to pay you any money. They want you to go there and eat the food. The food is the money.
And film.
Mi basi, mi nilikuwa nasema niuze, nikuuzie restaurant, ama basi wacha nikuje ni buy your food, unilipe pesa.
Film tag.
No?
Okay.
No, si nikupatie rate card yangu.
Valid.
Kwani chakula hapo ni how much? 1500, 2000, like nitajaribu jaribu tu like nini nini. But now when you tell me ati when I should come to your place, hata hujaniekea transport, haujaniambia unataka video, unataka pia ni edit, maybe hata nimekuja na videographer sijamlipa, alafu utulipe na chakula.
Bora umeshiba.
Kwani kwetu hatuna food?
Si tushaitikia, si tushaitwa na restaurant ingine hapo walikuwa na launch. So si mimi nilienda.
Wewe ulienda.
But sasa imenikumbusha situation ya kwani kwa among content creators kuna kuanga na kaka classism or something, ama si classism per se, but ni kama mnakaa according to numbers or something.
Kuna click. Oh, watu walikuwa wamekaa hata hatukuwa debrief.
Bruh, let me tell you,
Hebu wait, hebu wait.
hatukuwa debrief your situation. So nakumbuka tulikuwa tumetoa restaurant ingine hapo walikuwa wameifungua. So
Wamefungua
Ulikuwa umeniita hiyo restaurant?
ati?
Wait, kuna nini ulikuwa hapana, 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 nimekumbuka, si wewe.
Oh, sasa kuna restaurant ingine hapo, I think ilikuwa huko side za Ngong Road, Kilimani, walikuwa wame launch.
Kilimani.
Oh, na venye mlikuwa mmefurahi mkipost.
Juu nilikuwa mimi nakuanga excited by the way.
I love it. Aki hata mimi napenda the small things.
Nakuanga excited. Niko, oh, mnatujua, nilikuwa so excited.
Brands that feed us.
That's you know, nakuwa office of the day.
Aki ulisema hivyo.
Then next
Aki aliandika hivyo. Aki alisema we love brands that feed
Brands that feed us.
that feed us.
us.
Na nakapicha kama chakula. Anyway, sasa tukifika hapo, tulifika tukifika waka launch. So sasa nadhani like walikuwa wamesema tu tunataka like ni kupost tu kwa story na kwa tag na kutest their food, like kushare to the experience once they're launching, si ndio? So tumefika, tumeingia, oh, kuna different nilipatana hata kuna dem hata sijui alikuwa anaitwa nani, alikuwa such a nice babe na alikuwa na DJI na alinifurahisha. Ilikuwa tu so nice, like hiyo camera and everything. I think tulikuwa tunaongea hapo. So ni kama kwa hiyo, so ilikuwa kimeza hivi tumekaa.
Yeah.
Or like a long table.
So penye si a long table. So kwanza before hata tuingie, alikuwa job.
Wewe mbona ukuenda? Oh.
But pia sikuwa that interesting.
Mi nilikuwa tuende, kwani ni kesho. Sasa after
Enyewe si kesho.
tukiingia tumekaa. So apparently like tumeingia, si sasa tunadhani like food zote zilikuwa free, si ni kuonja tu machakula ma everything. Tell me, si tulikuwa tunaletewa breakfast menu peke yake. Like unaona vile tumekaa hivi, ni kama wale ma content creators wakubwa wako hiyo side nini, alafu sisi
Mbona?
All on the same table, but they're at a corner.
upcoming like si table kubwa hivi,
It was like a big table ya kutoka like hivi.
ni hivi long
A big long table.
Oh, ehe. So wakileta food wako wanawaletea zote.
table, but ni kama si tulikuwa tuliletwa tu breakfast peke yake, alafu tukaambiwa kama tunataka more food, kama tunataka more food tunanunua.
Na mkaambiwa mwende home. Eh?
Ndo maana ulipost keki pekee.
Na hizo zingine tulikuwa tunaonjaonja, tulikuwa tu maskari skari, niko wa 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 wa.
No, you are not serious. Hii ni restaurant gani?
So you're in the same.
Hebu sema mtabip.
Ah, mwambie kwa nini?
Ilikuwa nini? Ah, nimeionaona. Hata ni vizuri hivyo hawajani invite.
Yeah, sasa hata ule
Hey, bestie, bestie.
mtu wako alikuwa huko.
Mtu wangu.
I mean,
Tuendelee na story kwanza. Tuendelee na story.
We, mi sina mtu.
Ana mtu by the way.
okay, sasa alafu pia besides that table kulikuwa na tables zingine, right?
Eh.
So hapo kuna hadi kulikuwa na professional videographers wenye wachukua au ma influencer wakichukua food, wakisaviwa, wakikaa.
Hao wakubwa wakubwa.
Niko damn.
Be so for real. Okay, why would you invite me To a restaurant just to treat some people.
Niko kuna category hapa, my dear. So alafu pia they had like a list. You had to take like, ati what's your name? Ilikuwa imeandikwa how many followers, sijui kama imeandikwa, sijui kama ilikuwa imeandikwa, sikumbuki, wacha nisiseme hiyo.
That's fun. That's fun.
Ati GLM Podcast, oh nice. So kuna a certain treatment you can tell.
Yeah.
Niko tu huku ni wapi? Nikakula tu chakula yangu.
Ukaenda home.
I think nilitag tu kwa story. Mi nilieka tu kwa story peke yake, siku overdo, siku over ati, juu nilikuwa naona watu walikuwa kazi, kila shot, kila kitu inaletwa.
Ulieka kwa story. Ai, hii hata tungekata.
Cobra, that's a lot of work.
But that's not nice. I feel like they would have told you prior.
Like even
Ingekuwa like mnajua, at least nyinyi ndo mnakuja kufanya hii breakfast. Because mnajua mimi naweza kaa chini.
ama labda ndo zilikuwa zinaangukia kwa meza yetu, but I wasn't really understanding because ilikuwa imefika point ako, don't add food, sijui nini nini. Niko okay, what's the point?
We?
Like you're launching, you're supposed to taste, give a review or something.
Because mimi,
Like ilikuwa such an interesting thing, but then niko
yeah. Because every food tasting mi nimeenda najua
kama hii ndio exposure
Mmepewa kila kitu.
tunaletewanga everything. Like hakuna ti mtu anayekuwa hata ukuwe na 2000 followers leo, like na wamekuinvite, kila mtu alikuwa anapewa every single thing in the menu.
in the menu. Exactly. I don't think kulikuwa na ako ka treatment hata pia within the influencers ourselves. I don't know why kuna kuanga na ka some form of wase feel kaka superiority or something. I don't know how to, and I'm saying it from someone, from an upcoming creator, and also for someone who's working with a brand, and you can see how people interact.
Wacha nicheke.
Na umefanya kazi na big agency.
Like from Brandy Marjon, like the people that we are calling, you can see that ka treatment, and it's so, we're supposed to work together, but then it's so draining.
Mi nashindanga nikisema, imagine, yeah, being kind to someone does not I take anything away from you.
Yeah, and by then I'm not gonna lie, sipendangi conversation ya maybe every single time mtu atakuwa tu ana revolve around my followers, what's you besides having like a big platform, you know?
A big platform.
So yeah, hiyo ndo challenge nakuanga nayo na creators huku nje.
Usijali, najua si kila mtu kama wewe. Alafu
Si kila mtu roho safi kama wewe.
Ne? Hebu mkwe roho safi. Mi by then nilikuwa nataka kuonja the mchele, the nini.
'cause hata mi naweza patana na watu, naweza patana na mtu aniambia ananijua alafu ishe hivyo, ama like na wako like
Ushai experience hivyo ukiwa venye ulikuwa upcoming creator?
ku experience nini?
Like
Ku sideline.
nilisikia kuna hiyo kitu, sijui ni nani pia alikuwa na share hiyo experience. Like kuna ako ka sidelining. I don't know whether wewe experience hiyo.
I don't think naweza, si, unless nifikiri, but I don't think so. 'Cause najua pia mimi mijipea shughuli.
So she, oh.
Kenye imenileta hapo ndo kenye mi nitafanya. If you don't talk to me also, it's okay.
Oh.
Like si, maybe sikuingiana na, ama like una feel ni kama we ni mkubwa sana, pia ni sawa, unajua. Na pia si eti unaendanga ukiongelesha kila mtu.
President General.
Unajua pia unafaa kukaa chini, uangalie your environment, ujue like who is very acceptable to like even like say hi.
Uh-huh. Mono so. Uh-huh.
You know, kuna tu pia hawatakangi kuongeleshwa, which is okay too.
Ai.
Sasa utafanyaje?
Sasa basi
No, juu
Labda ni
mbona umekuja kwa
sasa utadu.
ma-introvert.
No, sasa
enda ukuwe introvert kwenyu, umekuja kwa social setting. Weka, kunywa shot, ongea na watu. That's the importance of a social setting.
napenda venye na crash out
Yeah.
Like,
because it will never change.
But it's true.
But ni ukweli.
it's true, and it's so draining.
It's true.
Like, why imagine, why will I believe your content is authentic if hawezi? Mi nataka kukusia as a person ama
Oh my God. Venye umesema hivyo, aki I love kenye umesema. Nitasahau, acha nikukatishe 1 minute. Kuna mtu aliniambia tu like, Terry, we ni hidden gem.
Sema, sema.
Aki nilibambika.
Wewe.
'Cause nilikuwa nasema, alikuwa ananiambia the amount of personality like napeananga like in real life. Unajua like me ni a very, unless I'm very comfortable around you, like nakwanga very bubbly, nakwanga, unajua hata siwezi nyamaza, nako, oh, brrrr.
Yeah.
So tuko hapo tuna hafa, nako like, guy, unajua hata sikuwa najua unakwanga hivi on the internet, unakujanga tu like, hi guys, oh, sijui this is what I've used, nini, nini.
Yapa, yapa.
Like yes, unatugivingi personality, but like this, I'm like, kwani siwaongeleshangi sana?
Auongeleshangi sana dia.
Yeah.
Si wenye
Walai.
Yeah, that's true.
tunakujua in real life. Tuko, hey, Terry, ongea.
As in Insta, I think unakwanga both hard and easy to get on the podcast because niki scroll through Instagram yako, iko so well curated.
Niko shy.
Like hii imepangwa.
Like umeipanga hadi niko like, ai, kwani ni nini tutaongelele? But then at least we know you as a person, so tunajua how to get, but tupe more
Unaniua.
I think sasa mimi Kenya ninge anticipate for someone who goes for also these events or something, like
personality.
Personality ni beauty, si lazima hata ukuwe na like ile kati tu ya kuongelesha hi hi. Na pia si lazima mclick na kila mtu.
Yeah. That's also true.
Yeah, so nile umetry angalau, si ile kunyamaziana ama kuna kale ka silence. Like kuna ile tu ni draining by the way. Sijui mbona tunajifanya hivyo.
Mi kwanza mtu akiweza kuja kwa table yenye nimeketi ukose kuambia kusalimiana tu, nisha kujudge. Juu sasa like kwani si ni viji ama usalimiane mtu mmoja,
Ama unasalimia, "Hi, how are you? I love your content." Anasalimia mtu, "Hi, I love your content."
ama usalimie mtu mmoja na uende.
Na naenda.
That's rudeness.
It is, and it's so
It has happened so many times when I'm like in a public setting and I'm like, oh, so ingine ni vijiti.
akusalimi.
No, I'm just saying, si anaweza kuja tu, ni kama mimi tuko hapa najua Wino pekee, niko like, oh my God, hi Wino, you're good, na niende shughuli zangu.
I love your content. Wow. Inakuanga so rude by the way.
Ni kugumu.
Ni kugumu, but tunafaa ku create as creators as well, juu tuko hiyo On Matters creators, to create hiyo space yenye tunaweza ndio tutakuwa respected more tukianza tu kwa sisi kwa sisi, working together, whether big, small, medium.
Yeah.
Hiyo tukianza tu hivyo, like watu wataona this is a serious industry for real. Juu kuna wenye bro, one day, a day at a time.
That's so, so true.
This na feel bado this is a new concept, not okay, relatively new, so pole pole tu.
No, it is new. It is
It is new, it
Yeah.
very new.
is very new.
Industry ya unaweza sema early influencers, okay, time ilianza kucatch on Kenya like 2015, 2016, na watu wa kitambo.
2015, 2016 huko.
It's pretty new. 10 years for an industry is so, it's so young.
It's pretty new. Yeah, and they're just using the same people. Sai right now there are so many people, kuna options, so
But we
Yeah. That's so, so true.
a day at a time. I hope tuta make it too, lakini mkituita restaurant tena, by them nipe chakula, msinipe breakfast menu.
wasiwapatie breakfast pekee.
Kwanza hiyo matcha yao ilikuwa wa hata sikuamini.
Masukari. Mtapewa masukari.
Imagine tu oh, wase waliboeka.
Mi naweza boeka venye kwanza sipendi sukari,
Kuna dem aliboeka, walienda tu home, ikabaki tu hapo.
mi ningeenda home. Na ukiniuliza why I'm leaving, nakwambia tu I didn't like the treatment that I'm getting.
Mi hata si ati,
Very
Juu sasa
oh, the
valid.
utanichapa.
review, the nini.
Hakuna.
I think walitumanga email tutume review. Mi niliona niko, asanteni kwa chakula, mi sitaki tena hiyo mambo yenye.
Unaandika the cake was sugary.
Mi bedhi hata kuna restaurant niliwaambia sifanyi. Niliambia I'll pay for the food, just send me the till number, I'm not gonna, because the food was bad. Sasa mna expect niseme chakula ni mzuri? But I told that manager, like, hata nikitoka hapo nilimwambia I don't think I'm going to do this video.
Oh,
Kaniuliza why, kaniambia you didn't like the, nikamwambia I didn't actually like the food, so I don't think I would sit down and tell my audience to come and eat from here, because sasa backlash ikirudi narudi kwangu nisemange, oh, mimi ndo nilisema chakula ni tamu.
the audience. Imagine una create a community
Nikamwambia
Na vile
alafu
but then nilimwambia
tunakutrust.
unawadanganya.
tu lakini nitumie tu, nipatie tu till number nitalipa, cause sitaki kukuharibia biashara pia wewe.
Walai.
Like sawa nimekuja na nikakula.
Yeah. Na thank God ulipeana the feedback. Juu sasa unaweza enda uangalie uko chef kwani amefanya nini leo. So they just have to do better. Yeah.
Nice.
Hey, influencer management.
Hopefully. Yeah.
But tumecover a good number of things.
Ni such a beautiful thing though, but influencers pia mkwe professional. Anyway, sorry for another day.
Oi, professional is killing me.
Yeah.
Mbona? I would want to know that one.
But leo nimeona video ingine TikTok. Yeah. Someone is recording their laptop. They are applying for a job. Alafu time wana fill in kwa hiyo portal, kuna section ya ethnicity. Alafu akiclick kako ka arrow, imelist all the tribes in Kenya. Kikuyu, Luo, Marsabit. Oh, Marsabit. I lie.
Nyati.
Like all those.
Yeah.
No.
I was so shocked. Then going on to the comment section, kumbe ni watu wana apply NSSF internship.
What? Mbona basi kuna, mbona kuna nini ya tribe?
Wana declare tribe yao.
Ni for what reason?
For what?
Like I was so, so shocked. How did we even get here?
That's
Oh, kuna watu
No
weird.
wanasema, oh, ati, oh, it's to balance the tribes and everything.
way. Balance?
Tuna balance aje?
Tuna balance nini?
Okay.
Kuna job applications zinauliza.
The ball.
No way.
Kuna job, but apparently za gava juu from comment section unaweza tell watu kile wanasema.
Yeah.
Kuna job za gava wanauliza tribes za wasi. Na mtu asiseme story ya kubalance, hakuna balancing.
Hakuna balancing kama hiyo.
You can balance many other things than tribe. Like balance watu wa UON, JKUAT, Daystar, TVET, like balance. There are so many things. Balance first class honors, second class. Like there are so many things to balance other than tribe.
Hiyo naye, hata mimi sioni kind make sense.
Hiyo ni crazy.
Yeah, I was so,
Crazy.
Lakini imagine if all the jobs ingekuwa hivyo, ati ukienda kuapply unaandika hapo kama wewe ni Mkikuyu, Mjaluo,
so shocked.
Sijui kama ningetoboa.
Mkamba.
Sasa si ndo hiwa sasa alikuwa anachagua like all of the Kikuyu, Kalenjin, Giriama, like all of it's a whole list.
That's crazy though. That's actually crazy. So inamaanisha kama wewe ni hiyo tribe yenye hawataki tu ni hivyo.
All the 50 whatever tribes.
Ama maybe wanataka kuweka like mtu akichagua tribe haikuwe na hiyo region.
Ai.
Ama I don't know.
Na kama mimi ni wa Nairobi na sijui kuongea like whatever language I, si kila mtu anajua kuongea mother tongue yake. So bado it makes sense. So wacha kuwatetea.
I make sense at all. Like na try hata kufikiria any logical reason.
Yeah, it makes sense at all.
Hakuna any logical reason.
Aki guy, I hope aturudi kwa tribalism.
I think imekuwa ikigo on for a while, but I think ni the same thing na kile Terry anasema, kuna systems za kitambo and the people who are there don't wanna change.
Yeah, I see.
So maybe imekuwa tu hivyo for the longest, longest time.
It's so sad. I feel like anyway.
But I like that we're also bringing light to these things. Jusando kama hange record na kama watu wa comment section hata si hatungeongelelea.
Yeah. Manze.
But now we know there's some such bullshit happening.
Hatungejua.
So una select tu jina yako na nini yako uko kwenu.
Hiyo ni funny. But hiyo ni funny.
Wa, wa, wa.
Alafu you cross your hand
Your fingers.
Wanichague.
fingers that
Please
But they'll know with
uchague.
pick me. Choose me.
your name though.
Love me.
Watajua na your jina.
So maybe pia si kila mtu ako na jina yenye unajua, si watu wote wanakuanga na that kaname.
Ama maybe mi ni half caste. Sasa kama ni half caste tutachagua gani?
Like
By the way.
No.
si ndo wanaume wanasema unachagua ya baba,
Nitachagua yenye iko na potential. Ai.
kwani mama yako na...
Hey, mi ni wa mama yangu milele yake.
Period.
Wow.
Yeah, mi hadi najamia I'm as Kikuyu as I am Luo. Like hakuna ati more towards this side because of the father.
Yeah. No, mi ni wa mama. Mi hata kama wote ni wa Kikuyu, mi ni wa mama yangu tu.
There's no greater. Yeah, yako tunajua. Yako inatoka in a different place.
Hey?
Mommy's girl.
Mimi ni a mommy's, like guys.
Hiyo ni so.
Mi ni a spoiled mommy's girl. Mi I don't think guys, sijui woi, woi. Mniweke tu ndani ya bag ya mamangu nilikuwa natembea naye kila siku ever in my life.
Oh.
No.
Like that's my bestie.
That's so cute.
Ah, that's beautiful.
How's your bro doing?
Ako poa guys, imagine ako second year. Like what do you mean watu wamegrow?
Ni mrefu wako?
Hey, ananishika hivi. Hata we are just wondering with my mom, like as in this man, this young man amegrow sahi, anatushikanga hivi, anatuambia twendeni, twendeni, tuko like what?
Oh, hiyo ni cool.
People have grown. Aki mi hata siamini. Si kama tu sisi juzi tulikuwa tu high school alafu sahi tunakaa hivi na ma long skirts. Ati unavaa skirt fupi hivi unaambiwa change.
Wow. By that time I feel tumegrow. Hata ukiangalia episode yetu ya kwanza na sahi, like unaweza ona tunakaa wakubwa sahi. Wakubwa.
Tumenona. Hata tumeona video yako 2023 close friends.
Eh.
Wow, I was so small. I was so small. Like hata sikuwa na waist. Waist where? Sahi, yes, bado sina waist, but like I was so small.
Eh! Wewe!
Aki sijui nilikuwa na weigh 40 kgs your time.
40 Terry. Uko kadogo hivyo.
Oh.
Imagine.
Life, you know.
It's calling me.
Ebu graduation yako tuite, lakini congrats actually.
Thanks, guys.
Congratulations.
Milestone.
Umefanya 1,000 things in one.
Bado utafanya masters?
Did you lie?
No,
Eh?
Utafanya masters?
He, si tunaifanya.
Period.
Literally as Z.
Narudi shule yetu bado? Ai.
Z.
Utafanya wapi? Majuu. Situache, please. Please stay.
Yo, that's what I like. I'm thinking. Looking at
unataka kwenda Natasha Nawiri style.
Manze.
guys, hiyo ni story for another day.
Wow.
But you don't want to relocate.
I'm very open to that because personally, sina anything in Kenya that only my childhood, honestly. Sina mtoto, sina bwana, sina ni nini ingine niko nayo huku.
Oh. Hoes. I'm joking.
Friends. Okay, but I get what you're saying. Hauko too attached to.
Yeah. Siko tu acha, hey, nitaongea kesho ni kama ya leo imetosha.
But it's okay. That's still okay. Tutakusupport through and through.
As in ikifika your time, because I'm still figuring things out, nitajua tu. But me for real, leo ningeambiwa tu like pack your naenda.
Utajua.
Naenda.
Hey,
Like mi niko so ready. Kwanza pali mama yangu yuko.
Hata uko attached to us.
Ah, mi bora mama yangu ako, ni pali tu mama yangu yuko.
manze. Eh.
Utaenda.
Nyi wengine mnaweza jisort. Okay, sisemi, okay, poleni, nitawamiss.
Oh. Ah, hiyo umesema tuka by the way, hiyo utatusahau.
Niko like nitawamiss.
Kuno, uomoke seme, I can't follow Kenyans.
Hata actually, let me just unfollow all of you.
What was that podcast name again?
Ati I went there.
What was your name again, actually?
Oh. Oh my God, I'm so sorry.
Wa, ukitufanyia hivyo wa tuta
Oh, imagine I can't remember you.
Msitugeuke.
debrief, tutasema tu wa fear women.
Mima, believe me, money is going to change me. Hata sitakuwa naongea Kiswahili, nasema it's called pesa.
Oh.
Money? Okay.
Oh.
No!
Oh. Mi pia mi pesa itanibadilisha for sure. I feel like mtu atatel nikianza kupata pesa. You will tell.
What do you think will be the first way we'd tell?
No maana nyinyi hamwezi fanya nini?
Ati?
Hamwezi osha. Mnasikia wenye wanaambianga like ati you can't do the business because utajisema within the first two.
Okay, mi ndaweza jisema. But ta depend. Ah, ulikuwa unauliza?
What do you think is the first thing someone would notice about you if you get like $1 million right now?
I think with everything I own, like I think I'll have maybe like a
Walai. Unaweza buy simu mpya, gari mpya.
hata gari. I think the first impression you'll see maybe my car. Ka ujaona gari utaona kifungo ya gari yangu.
Vitu mpya mpya.
The phone I'll be using, the hairstyle and the outfit. Like utatel tu even the scent.
Money has walked in.
Would you say like imagine now if it happened to me, sa like kanafikiria inaweza chukuliwa aje?
Money. Nini yo?
Like tuseme sasa unaona venye umesema like utajisema juu umechange.
Eh.
Sasa perspective yangu ni maybe say do people maybe know sawa I have a car, I do this, I do that.
Eh, but akona gari by the hey, rich girl, mama with
Mama with funds.
Ah, guys, guys.
funds. Hey, hata shainipea lift. By the way, you're a good driver, bro, man.
Usiniwe na venye nimekuja na nduthi sasa hata huwezi sema.
Nikamuuliza umetoka huko kwote?
Aki guy.
Eh.
Nilikuwa nataka kudrive but when I don't think I know the directions, I tend not do not take more time on the road.
On the road.
Yeah.
Kujaribu kufigure out.
Yeah, so nilikuwa like ah,
Na vile niliassume unanipeleka home leo. Ah, girl.
oh, usijali. Hata mimi niliassume nitaenda tu hivyo.
Utaenda
Hiyo ndo ubaya.
But you were saying something.
Nilikuwa nasema.
about money changing you perspective.
Oh, sasa nilikuwa nasema like sasa sahii ni kama niuze sasa hiyo gari nibuy gari kubwa. Wewe watu wanaweza wenyewe kujisema, mtu atasema.
Utashtua. Oh, hivyo ndo unasema kujisema.
Ni ukweli.
That pesa imeingia.
Like it will tell. I feel like you can see the difference.
Cause na imagine
There's a way money.
You can always see a difference.
juu na imagine kama tuseme sahi I have my car.
Yeah.
The best thing I would do maybe ni nikaekae nayo and then niko like, oh, I just needed that upgrade. Unajua like watu wajui ni nini exactly nafanya, but ukibuy immediately like after ai kuna venye enyewe hata mi ninaona nikaa naweza jisema.
Eh, Uta change.
Yeah.
Hata mi wewe, you know.
Naenda hapo nanunua ki GLC ama ki GLE. So, mko like sasa huyu alipataje hiyo pesa?
Tutatel.
Hey, mshasema.
Tutatel. May think pesa mtaona GLM on another
Ulijifikiria.
brand aesthetic.
For sure.
Love it.
Oh yeah.
As a person, GLM of course kutakuwa na difference.
But sinasema tu 'cause it's part of me right now. Like, utakuwa mnatoka in HD.
Oh, you know, amebuy a whole studio, amebuy macameras, kila kitu.
I'll be that person. Kamera za 1 million. Nazionanga tu niko, I'm seeing you,
Period.
Na unajua hata ni the best part kwa sababu at least unajiinvest.
I'm seeing you.
Una invest in something that is giving back.
That's the thing.
Yeah. As a person, appearance.
But of course bougie things. Nitakuwa na very nice.
Sisi wote tumeband. Mjue hivyo.
Si wote tumeband.
Sasa ni sawa tu, like lazima uone. Unajua nimework hard for this, alafu ona tu sasa tutafanya nini? Hi guys, I'm so sorry we have to finish.
Oh, but
I have to go take my jelly for some car wash and it's time right now.
I love that because like speaking it into existence for real.
So yeah. I'm gonna take BJ, BJ
yes.
Eh?
Junior, BJ Senior, Bridget Junior.
Atakuwa anaitwa BJ.
Oh.
Hey, 6 G's aseri.
Oh. Sikuwa nini nimefikiria huko wa kukawia.
Hey.
Unajua venye hiyo nimekumbuka
Ah,
Pole. Aya, niko karibu kufunga hii show by the
hapo kwa dating scene ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Hauna mtu sahi? Nothing.
Nah.
Watu wasi reach out.
I'm actually tired of dating.
Sorry.
I don't think I can do another talking stage at the moment.
Umechoka?
I'm tired. Hey, what's your favorite color?
Boy.
Oh, what do you like?
Conversation hazibambi ama?
I just feel like squeezy. Niliona Rono akisema jana. And me and Rono same was up. Alisema siku hizi hata sivumilii sana. Unafanya one thing. Gone.
Unatoka.
Hadi leo nidanganye sijui ulikuwa ufanye kitu na hivyo ndo umeenda. Like hata siwezi juu ai sina hiyo wakati.
Low tolerance.
Ex wangu amenifunza mengi.
We.
Hata si like kwa ubaya, like napenda kwa sababu akinajiulizanga nilikuwa nafanya nini hapo.
Ah, very nice.
Oh my God.
Oh yeah.
No, not in a bad way. Like, because I feel like I fell in love with like personality and like how I was being treated. But now I think if I was to ever date again, I'm gonna go for my type. You know?
I see.
Like sijui kama na ukiwatch ni sawa tu juu sasa tafanya, but I will go for my type this time juu he, I've been
Ah, okay.
Makes sense.
settling for things that,
Oh, valid, valid. At least umelearn, umetoka na
yeah, I don't think
Yeah.
lesson.
At the end of the imagine hata tuko 25, like tuna learn too.
No. Exactly. I think hata mi sahi perception yangu ya dating ni sichukuli si that serious.
We are so young.
Like I feel like mi niko hapa to experience people.
Also date everyone.
Yeah, and experience people. Hata niki get back into the dating scene maybe.
Yeah.
Hata ikikosa kuwork, thank you, next.
Ni sawa.
Still okay.
Like it's me, I think niko your point here, just living in the moment and experiencing that person as a person.
Okay, that's
Ka time yetu imeisha, imeisha.
imeisha. I also feel like also nimekuja ku learn that with the people that I've been talking to, like just recently, ukweli for real, sina hiyo tolerance, like in the sense of like mtu akifanya na kuto, like niko hivi na si ati naifanya kwa ubaya.
Okay. Oh.
And also nimekuja kujua like si lazima you persevere everything, hata kama huyo mtu ni crush wako ama like you're looking at him and you're like, "Oh my God," because let me tell you, I've had crushes on people. I have wanted to be with that person, but then again unafanya kitu uko like hata ushakuwa ugly, enda home, like 'cause sasa
Yeah. Oi.
Face card imerudi chini.
unadu airudi yes, hiyo tabia yako inafanya face card yako na hiyo tabia same.
Azia ndani.
But please penda nini, me I believe in love.
Tutapata watu.
Yeah,
Same.
Oh.
I will heal in heaven. Wacha tu niwaambie ukweli.
Oh.
Ati oh, leo mseme ati sijui mseme, I will fall in love again
Then
And
and again
again.
again and again, as it should be
and again.
Me and you same, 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 same.
actually. We are mimi personally calling yangu, okay, maybe it'll change in the next few years.
Brijo unibamba. Ati calling yako nini?
I'm here to experience God's creation in different ways, people, food, everything.
No, oh, yeah. Yeah, I agree.
Yeah. Yeah, guys. We're gonna go.
Asanteni. That was a nice yap.
Okay.
Nataka kwenda, tunafaa kushoot.
Like therapy.
God.
We all need therapy.
Hii ndio inakuanga therapy yetu.
Mi niko sawa.
That's what they say.
Mi niko sawa.
Mi sijui kama hata na need therapy. Sijaifikiria. Like not in a bad way. Like
Uko tu sawa.
'cause mi ni mtu mwenye, hey, at least nimebarikiwa na friends. Kwanza aki Cindy. I call Cindy all the time. Na narudia hiyo story until ile siku yenye itanitoka kwa roho.
Oh.
Nako like, "Yeah babe, aki nasikia ukweli." Na yeye hata hakuna ile siku Cindy ataniambia ati I'm in the, ako like, hata mi nilijua. Niko like feeding into my delusion. Alafu sasa siku zingine ananiambia snap out of it juu.
It's over, dear.
Imetosha.
It's over.
Sasa tumenini. But like that's good. Me I feel like for me I talk about things a lot until initoke.
Oh.
You did.
Kama hata
That's therapy.
Are you open to more friendships, by the way?
mamangu, mi huambia mamangu.
Itabidi kuwe open to us.
What do you mean, like more friendships?
Like more friends, ama we uko sawa na friendships?
Oh, because like mnaonanga like nakwanga na like countable people.
Umekapitia, dear.
Hata sikupitia, like mnaonanga ni because aki that's what works for me.
Na pia uko na accountable people.
But mi sinanga nyota ya best friends.
No, a very close, a very small circle.
Sipendi hadi unajua hadi kwanza siku hizi like sipendi hiyo jina best friend, inani trigger.
Oi.
Aki, in a very bad way. I just hate that name. One minute mtu akijita tu best friend yako.
Something bad is about to happen.
It's coming. It's coming.
Oh.
Ako like nimetengenezewa njia.
Ui.
Thank God Bridget ni tangi best friend wako na ma best friends wengine.
Usijali.
Ae, heri mbaki huko mkiitana.
Nani?
Si wewe uko na ma best friends wengine.
Mbona unaisema hivyo? Ni kama
Si juu unasemaga, you know I was talking to my best friend, niko kwani si mimi?
Woi.
It's okay. Hata mimi, you're my close friend, you're not my best friend.
sikuna childhood best. Nani?
I love that. Like wacha tu ibaki hivyo.
See, it's okay. When we do you think we're best friends?
Guys, see mass, like ngojeni. Wait, sijaleta hapa conflict kwa GLM podcast.
Umeleta sasa, una umeshagonga
Who is your best friend?
Wow. Guys, I was not in this.
several. Niko na best, but from different aspects.
Yeah, but
Yeah, but I get
Yeah.
na rage baits, by the way.
that because unaona hadi mimi nasemanga like niko na a childhood best friend kama Rita, like as in hata tuitanangi, we are like sisters, bro.
Best friend, exactly.
I've known this girl for 19 years. What? Like that's literally almost my whole life.
Imagine.
Yenye tu hatujuani ni yao utotoni.
Yeah.
That's so cute.
That's cute.
Yeah.
Oh well, tutapata.
Here's to friendship.
Hata mi nataka more friends actually.
Hey, hatuja kutosha.
Oh, but to answer your question,
Nani?
Hatuko enough for you.
mi nakwanga very open to like knowing new people. It just depends on how you are going to, what's the word?
New people.
Venye tutaingiana, unajua? Like,
Fit into each other's
Yeah.
juu si lazima, ni juu mi nasemanga tunaweza kuwa tunajuana na tubaki acquaintances and that's okay.
lives.
That's okay. I think maybe me friends wa could try out different things. Niko na marafiki.
Babe, hauna? Hey, unafaa kukuwa na marafiki wa sherehe, marafiki wa ukwe, marafiki hivyo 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 hivyo.
Niko na marafiki wa sherehe na wa kutry out things, but wenye niko nao sahi wako busy, shule, nini, balancing.
Like nasema for hivyo.
Okay, hata mi niko tu na kuna wenye wapendi kwenda outside. Imagine nikifika saa 5 mtu anasikia kwenda home teri.
Ai, nikina mimi.
Yeah.
Guy, uko boring hivyo.
Imagine
Enyewe mimi hatuwezi
Kwa
only unadai kwenda home.
kwenda sherehe na wewe. Juu I think you guys know from my locket, like mi upiga
sherehe nakuanga very disappointing.
Yeah, exactly.
basha mbaya. Sijui time ya ati.
Onyo hizi ikifika hata akiextend ujue amejaribu yake yote saa 7. Yeah.
The only way nitajipata kwa club 5 4 am nikaa tulianza hiyo sherehe saa 6, saa 7.
Saa 7.
Like, but tukianza 10 11, ai, 2 hours niko gone.
Si tunaanza 11.
But imagine mi pia nasemanga si ya kila mtu na ni sawa.
Ni sawa, like unajua mi the beautiful thing about our friendship ni unaelewa tu rafiki yako.
Ndio maana nakwambia friends for different occasions and that's okay.
Unajua? For sure. That's okay.
Na si lazima pia umuite friend. Kuna mtu mwenye ni acquaintance wako na mnaweza kuwa mna have a good time na si ati mnapatananga ati kuongelelea mashida zenyu.
Good time.
Maybe mnapatananga tu sherehe ama mnapatananga like kuenda hizi mavitu zenye nasema like trying out new things and that's okay.
Yeah, that's okay.
Yeah.
Yeah.
Anyway, thank you so much for coming, girl.
Sawa, tukafunge.
Second, utakuja tena and again and again and again.
Yeah. Wakini invite tena. Mjasikia tunaenda world tour.
Yes.
Utakuja na sisi ya
Sina
Signs of
celebrity sister,
nasema.
money.
eh.
Our celebrity sister.
Pale, celebrity sister is already in.
Yeah.
I'm part of the family.
By the time episode natokea, mtajibamba. I hope by the time toko tumetoa very nice pictures, very amazing projects.
But I'm so intrigued. I'm so intrigued.
Yeah, very amazing projects ziko on the way, and I'm so, so excited.
Tacheki.
I'm so, so guy.
I'm happy for you guys.
Yeah.
I'm seeing the growth. Me personally, from a person who has come for a second time, I've seen you guys even like from behind, like nikiwa nimeketi kama ka audience.
Yeah.
I've seen you like si nimeambia like sasa hata mko nyi hata ndo mnafaa kuni connect.
Talk to us nicely, sweetie.
Mnaambia Yoaya andikie Terry wimbo sahi. Yoaya actually niandikie wimbo sahi ni tuanze kuimba.
Chai ya saa 8.
Tutajaribu, tutaongelesha, is our brother to us.
Yeah.
We talk every time, like hata sai tukimwita anaweza kuja.
Nakwambia for example, yeah. Anaacha hadi kuandika chai ya saa 8 anakuja.
Everything anaacha, kila kitu anakuja.
Anakuja kunini?
Yeah.
So unaona for example naambia naona hizo ndo vitu zenye mnafaa kunifanyia hapa sahi.
Tutakufanyia tu celebrity sister, don't worry.
Tuko hapa hata kumbe sisi ni celebrity sisters wako.
Wako.
Imagine nyinyi ni maceleb. Unajua wewe ananitanga tu
Thank you.
Asante.
celeb kila siku celeb.
Nani huyo?
Wewe mi si celeb bro.
So ni celeb. A day at a time. Tutakuwa ma celeb, by the way.
Celebrity sister.
Ile premium celebrities. Hi, so we go for Met Gala together. Yeah, dear.
What are you wearing for Met
We've dreamed.
What are you?
Gala?
We've really dreamt.
Tumeanza kwa delusion.
We've really dreamt.
Haya guys. Bye.
Bye.
Gurudumu lidumu, msisahau kupiga subscription button.
Gurudumu lidumu.
Follow T Wangari, she has amazing content, very well thought out, creative, authentic, beautiful, amazing content.
Yeah. That's cute. Thank you. Thank you for having me, guys.
Yeah, thank you so much for coming. Thank you for coming, sweetie.
This was so much fun.
Thanks. Acha tu hizo Ay, wacha pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo dada.
The last time niliitwa sweetie. Hadi nimekaa kwa kona kwanza nifikirie.
Haya sawa.
Sawa, hizo daku zingine acha tupige off camera. Bye.
Bye.
Bye.